Kaka.
Naam kaka, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema ndugu
Kwema, habari za Tanga huko?
huku bwana, Allah kama alivyopanga namna ilivyo, neema ya Tanga ni ile ile, lakini na mimi pia namshukuru neema ya afya Allah na pumzi nilionayo.
Ndiyo, ndiyo,
Huu ndo msingi mkubwa upande wangu kaka.
ndiyo, ndiyo bana Sefu, bila ya kupoteza muda naona jambo bado limekuwa gumu kwa upande wa mashabiki hasa wa mnyama kunako swala la uongozi.
Ndio, ndio.
Nimeona baadhi ya jumbe katika mitandao ya kijamii zikionyesha baadhi ya wanachama ama mashabiki wakitaka kufanya maandamano ya amani kushinikiza uongozi uweze kuachia ngazi, wakiamini ya kwamba hiki ambacho walikipata msimu uliopita walistahili zaidi, hivyo viongozi wamewaangusha. Kwa upande wako, labda una lipi la kusema ndugu yangu?
Mimi niguse hili katika nyanja nne tofauti.
Naam,
Kwanza, hakuna maandamano ya amani.
hakuna.
Maandamano ya amani, hii kauli watu wasipende kuitumia, haina maslahi wala faida.
Ndiyo, ndiyo,
Maandamano yoyote ni kupeleka hoja zenu ambazo mnaona hazisikilizwi, mkilazimisha zisikilizwe, hiyo sio amani tena. Kwani watu wanadhani amani ni kupigana.
ndiyo, ndiyo.
Amani ni ile hali ya moyo wako hauridhishwi na hilo jambo, huo ni ukosefu wa amani. Tutumie mfano Maikaka, una wife home, umeamka mkaitilafiana kama wanadamu walivyo, itilafu za kawaida.
Naam, naam, ndiyo,
Siku hiyo wewe utakuwa una amani, lakini taifa la Tanzania litauza, litakunywa, umenielewa brother?
nakuelewa vizuri kaka.
Haya, umeuana na nani? Umepigana na nani? Lakini kwa sababu moyo wako yule ambaye anapaswa kuunyoosha unyooke, ameshindwa kuunyoosha.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo watu wanapohitaji amani, mimi ningeomba kwanza itolewe ufafanuzi amani, ieleweke amani ni nini. Kwa hiyo kwanza, hakuna maandamano ya amani, hayapo.
ndiyo,
Kwa yoyote mwenye kuitisha maandamano, huyo mtu anavuruga amani. Sasa itategemea wanaomruhusu kuandamana wanaweza kulinda hiyo amani ili isivurugike.
ndiyo, ndiyo.
Umenielewa vizuri? Hilo moja.
Naam, nakupata vizuri.
Lakini jambo la pili, mimi niwaambie, kwa sababu mtu ambaye saizi anahamasisha, anaitisha maandamano, kwanza nimpe heshima yake. Ni mtu ambaye anajitoa sana katika masuala ya Simba, ni mtu ambaye ametengeneza ihtilafu nyingi na watu ambao hawayaitakii mema Simba. Ni bwana Tundaman, anajitoa sana katika Simba, lakini tumwambie Tundaman, kujitoa kwake katika Simba na yote anayoyafanya yanapasa pongezi kubwa, asiyaharibu kwa kutaka kuivunja sheria.
Ndiyo,
Anachotaka kukifanya ni uvunjifu wa sheria. Mimi nimemsikiliza, aendelee kuwa anatunza hoja. Nimemsikiliza.
lakini yeye amesema ataenda kuchukua kibali, kwa maana apewe mamlaka ya kufanya hicho ambacho anataka kukifanya yeye.
Katika Simba hatuna katika katiba yetu ibara yoyote inayomruhusu mtu afanye maandamano kwa sababu hamtaki mtu mwingine, isipokuwa katiba inaturuhusu kuitisha mkutano, alafu mkutano kwa ujumla useme kuwa hatumtaki nani. Lakini pia kama atagoma kuondoka kwa mujibu wa katiba, umenielewa, huko utaratibu unapasa kufata. Mtu mkisha kumchagua manake mtamvumilia kwa muda wowote ule ambao atatakiwa kuwepo. Unajua, nikwambie brother, hizi jaziba za kukosa vikombe zisifanye watu wakajivunjia heshima, zisifanye watu wakatengeneza tofauti na watu wengine.
Naam,
Umenielewa vizuri?
nakupata vizuri kaka.
Hatupasi kuwa na mfumo huo, hatupasi kuenda hivyo, yaani hatupaswi kufanya hivi. Nitakwambia kwa mfano mdogo tu. Kuna watu wamebarikiwa sana hapa katikati na wamepata baraka za vilabu katika kwenda kuomba baadhi ya mambo, lakini Mshindo Msolla alikosa baraka ya klabu kwa sababu kuna watu tu pale Yanga uwezo wao wa kufikiri mdogo, walimshabisha na Simba.
Ndiyo, ndiyo,
Umeelewa? Hii miaka minne tunaambiwa Yanga wamechukua ubingwa, mwaka mmoja wamechukua Mshindo Msolla. Sasa ukiniambia wamechukua GSM na mwaka huu unaniambia kachukua engineer, utanichanganya. Mshindo Msolla alikuwa president, alikuwa mwenyekiti wa Yanga.
ndiyo,
Umeelewa vizuri? Kwa maana ubingwa ukija ni wake yeye, tusiwe wajinga wajinga, ya GSM yawe ya GSM, umeelewa? Ya watu wengine yawe ndo ya huyo huyo, hapana. Kwa hiyo akakosa heshima kwa sababu ya kulimbikiza tu mambo ya namna hii.
Sasa hii tunaizungumzia sana brother. Anachotaka kufanya Tundaman ni kuivunjia heshima Simba. Anachotaka kufanya Tundaman ni kuleta msukumo ambao sio utaratibu wetu. Tundaman ahamasishe wanachama wanapokwenda katika mkutano mkuu watoe malalamiko. Umenielewa?
Ndio.
Hivi kweli unakwenda katika hoja za kimpira, tukubaliane brother, inawezekana mimi sijui. Unakwenda katika hoja za kimpira, unasimama unasema unamuona Engineer Eric Saidi akenda kuangalia mpira Masaki, umuoni kiongozi wa Simba akiangalia mpira mazoezini. Hivi Murtaza Mangungu akiwa yuko mazoezini kwa Simba anaongeza nini kwa Simba? Basi tutakuwa
Labda hamasa zile, si unajua hamasa wachezaji ukiona kiongozi yupo.
hapana, tutakuwa hatuna kochi brother, mchezaji mpaka uhamasishwe. Mchezaji cheza mpira brother. Hoja za kitoto hizi katika mpira hazikubaliki kiukweli jamani, tusiwe watu wa ajabu. Cheza mpira mchezaji mpaka uletewe mtu wa kuhamasishe. Yaani Perez ana kazi ya kudhurura kwenda kuangalia wachezaji wake wa Madrid. Sio kweli, sio kweli, tusidanganyane. Perez atakwenda kutakapokuwa na changamoto. Umeelewa? Ancelotti atasimama kama ticha. Wewe unataka kusimamia Perez, akusimamia Ancelotti? Hakuna hivyo vitu katika mpira jamani. Mbona tunakuwa watu wa ajabu, hata tunachokifanya hatukijui. Hivi kweli wewe from Norway mtaani uwe unajua kwamba msingi wa mpira ni huo? Mtu aliyekwenda kusoma akapata beji ya FIFA ya uongozi awe ajui, ni kweli? Yaani Tundaman haya anajua eti kwamba ili kuendesha mpira ni lazima uende mazoezini ukawatazame watu, uende katika vijiwe vya mpira. Lakini leo Try Again ambaye juzi amekabidhiwa vyeti na nani huyu rais wa FIFA, hey, yani awe ajui kwamba mimi natakiwa niende hapa.
Gianni Infantino.
Jamani, kuna muda tuheshimiane basi. Tundaman anaheshimika sana, amefanya mambo makubwa katika Simba. Tundaman anasupport Simba. Asiingie basi katika mkumbo wa watu ambao wanatafuta maslahi binafsi, asiingie kwenye mkumbo wa watu ambao wameshindwa kujitetea, wanatafuta utetezi wa lazima. Umeelewa brother?
Naam, naam.
Inawezekana hapo nisieleweke. Sisi mashabiki wa Simba, wako mashabiki wameshindwa kujitetea katika hoja hizi.
Ndio.
Yaani tumejisifu tukafanya mambo mengine, ukafika muda sasa kuna mtu unashindwa kujitetea. Jamani, huu ni mpira, unapojisifu haki yako, kwa sababu huna matokeo mengine mbele. Unapoyakosa rudi, sema nimekosa, kuna awamu nyingine. Kwani Simba ilitegemea awamu nne tu hizi kukosa makombe ndo iwe sofi? Umeelewa? Juzi nilitoa mimi elimu moja ya ndogo sana na ya kawaida. Simba miaka minne hii ambayo hakupata kombe la ndani, Simba miaka minne amevuna pointi nyingi akiwa katika kombe la kimataifa la CAF. Maswali najiuliza, Simba mbovu, Simba haifai, Simba timu ya kawaida inawezaje kuvuna katika kombe la CAF ishindwe kuvuna ndani?
Ndio.
Kumbe ligi ya ndani ni marathon ambayo kuna watu wanafanya hila nyingi. Hata Karia alituambia kuwa wajamaa wanufaika makubwa upande wangu, wameruka geti mara 40, sina kitu zinafika. Umenielewa?
Ndio.
Wamekamatwa na kesi za ulozi wachezaji zao kupindukia, wamekamatwa na mibomba ya misindano katika vyumba, si umenielewa brother?
Ndio, ndio.
Hata tusijisahaulishe tulipotoka. Yaani tunapoendelea si kutengeneza migogoro na maandamano, tunawalinda hawa waje kuchoma tena mibomba ya sindano, kwa sababu mimi nina mashaka hata hii ligi wamemalizia na mibomba vile vile, sababu tuko tunaona mechi za mwisho wana nguvu kuliko kipindi cha kwanza, na kipindi tunaanza ligi walikuwa hivyo, baada ya kuwapigia kelele ikawa timu ya kawaida tu, kina Tabora wanabonda, kina Azam wanabonda, umeelewa sijui, kina Simba wananyimwa mipenati.
Ndio.
Lakini wamekuja kipindi cha pili baada ya kunyamaza lile sakata, saa hizi wanaonekana wana nguvu zile zile ambazo walikuwa nazo awali. Twendeni tukajadili ya mambo. Kumbe unaweza ukamtoa Murtaza Mangungu, ukiacha misindano itakusaidia nini sasa?
Na haiwezi kukusaidia.
Umemtoa Murtaza Mangungu alafu end the day mtu amedhamini timu 7 8, nini itakusaidia wewe kumtoa Murtaza? Ukimtoa Murtaza, juzi nilifanya kipindi na televisheni moja, sio muhimu kuitaja, nilisema natamani nimjue tajiri wa Kagera, nani wa Singida. Hivi brother, wewe unamfahamu tajiri wa Singida ni nani?
Ndio. Tajiri hapana, namfahamu mlezi.
Sasa hivi Mlezi anaweza kusajili wachezaji wa kimataifa, Mlezi alete makocha kina Gamondi, ni kweli? Mlezi ana biashara gani?
Inawezekana labda hatujui ambacho kipo.
Ndio hicho tunataka tumjue tajiri, atuamini kwamba Mlezi anaweza kufanya mambo haya. Maanake ikiwa Mlezi anafanya haya mambo, basi Mlezi atakuwa anachukua fedha za watu kupeleka katika hayo mambo. Mimi siamini kama anafanya, mimi siamini, naamini anatoa kitu kidogo. Tajiri wa Singida ni nani anayeweza kusajili timu yake ikawa kama Simba na Yanga?
Tajiri ni nani? Mbona haya ndo majipu ya kwenda kuyashughulikia, ndo majipu ya kuyazungumzia haya.
Ndio.
Tutaendelea kupiga kelele ambazo hazina msingi. Yaani Murtaza Mangungu hawezi kufanya chochote mbele ya udhamini wa timu 8, sio kweli. Amlete hata kaka yako wewe unaipiga kelele leo, hata usaidia klabu. Kuna muda tusidanganyane my brother, tusidanganyane, tuwe tunaambiana kweli. Mimi katika hoja hizi sitojali nani atanichukia kwa kiwango gani na nani atanihesabu hivi, na najua tuna tabia sisi, ukisema kweli ukaenda against na mtu na wao wanavyofikiri, wanafikiri una maslahi. Mimi sina maslahi, mimi nina maisha yangu haya haya alionikadiria Allah, lakini nakwenda kutazama, natumia akili ya kawaida katika kutazama.
Ndio.
Kama tutaendelea kuwalalamikia hawa watu hawa ambao tunawalalamikia, wakati tuna hawa viongozi, wakati kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, tutakuwa tunavuruga yaani tunavuruga mifumo yetu. Si tushughulikeni na haya madudu ambayo yapo hivi. Wenzetu sisi wakati tunapiga mikelele, watu wanawachukua wanasheria wakamwekea mapingamizi Karia. Karia asiwepo. Kwa nini? Inaonekana mwakani Karia hatakuwa tayari kuendelea kuvumilia udhamini wa matimu 50-50. Inaonekana Karia mwakani hatakuwa tayari kuvumilia ujinga. Hawa wamezoea hayo mambo, kwa hiyo wanamshughulikia. Si wakati wanamshughulikia wao Karia, wanafikiri watamuondoa. Eti sisi tunashughulika kutaka kuondoa viongozi wetu. Sisi tuna katiba brother, katiba inatuelekeza namna gani ya kufanya kazi. Sisi tuna utaratibu. Sasa sisi tunaitwaje big team? Tunakuwaje kuwa big team kama itakuwa hatuna uwezo wa kuhandle baadhi ya vitu? Tunakuwaje big team?
Ndio.
The big team hivi hivi sio kweli. Maana yake basi tukiri hawa waandamanaji wakae wakiri wakiwa wameandamana kwamba bwana sisi sote timu kubwa tulikuwa tunasingizia. Kama kweli sisi ni big team hatuwezi kufanya vitu vya ajabu kwa kiwango hicho. Tutakuwa tunaongopea watu. Mimi naamini Simba ni timu kubwa. Sawa?
Naam.
Haitaki kufanya vitu vya namna hii, na hakuna maandamano ya amani. Maandamano yoyote ujue ni uvunjifu wa amani.
Bana, nikushukuru sana Sefu kwa mchango wako. Nadhani itakuwa limeeleweka.
Na mimi nashukuru na niwaombe viongozi wangu wa Simba, Mungu awape afya njema, tuendelee kufikiri nani na nani wanatakiwa kutua mwakani, tucheze fainali ya klabu bingwa, ikiwezekana tutoe na kombe, na tutachukua hivi vikombe vya pipi na kunguni hivi ambavyo watu wanaviletea kelele. Maana kuna watu wakiwa wao nao na ngawe na kwa kombe, wakiwa na la Mapinduzi linaitwa kombe, umeelewa sio?
Ndio.
Yaani hizi tournament wao kwao zinaitwa kombe, hizi zikiwa kwa Simba hazihesabiki kuwa kombe, kuanzia wao na waandishi wao wa habari wa mchongo. Mimi niwaambie watu wa Simba wasitishwe na hivi vitu. Simba ni big team baba. Nimalizie kusema miaka 4 Simba akakosa ubingwa, anatengeneza pointi zake kafu zile zile. Sasa hiyo timu unaniambia timu dhaifu inatengenezaje pointi kafu?
Ndio. Wana Simba kuna sehemu mnakosea, tunaweza kusema hivyo.
Wewe ndio, na nakwambia hatuwezi kufanya vitu vyote sawa. Kuna muda tuambiane. Sio Afrika tulifeli baada ya kuoneana aibu. Wazungu walifanikiwa baada ya kuambiana kweli kwamba bwana brother, kituo chako hichi hakina uwezo wa kufanya kazi hii, fanya hivi. Bwana Sefu, mimi siwezi kukuhoji kwa sababu cha kuniambia una wewe unaropoka.
Ndio.
Bwana fulani, tukiambiana ukweli tukapeana majukumu, end of the day Mungu anaweza kutuongoza. Mimi naamini Simba ni klabu kubwa, ni big club, haliwezi kufanya vitu vya ajabu. Simba ndo klabu inayotegemewa na Mungu amepanga. Simba ndio klabu ya kuleta kombe la klabu bingwa na shirikisho, alafu mbulula wengine wafate. Allah hiyo ameshaikadiria, inangojewa muda
Naam, shukrani sana Sefu.
bana. Na mimi nakushukuru kaka.
Aha.